Mjini bwana, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. GSM kidogo siku hizi hatuwazungumzii sana, lakini nikwambie kwamba wapo na wanafanya kazi yao vile ambavyo inatakiwa, kwa sababu waliahidi kwamba wataendelea kuweza kuiunga mkono Yanga na kuendelea kuweza kusaidia pale ambapo panatakiwa msaada wa hali na mali, na wamekuwa wakifanya hivyo tangu walivyoingia makubaliano na klabu hiyo ya soka ya Yanga. Sasa taarifa nilizonazo ni kwamba GSM huku wakiwa wanaendelea na majukumu hayo, pia anatajwa Bwana Yusufu Manji kuweza kurejea katika kikosi hicho cha Yanga. Sasa kurejea kwa Bwana Manji inaweza ikawa ni neema kwa wanayanga, na mgeni akija wanaambiwa siku zote mgeni njoo mwenyeji apone. Ni kauli maarufu sana huku kwetu Swahilini. Na kufuatia hayo ambayo yanaendelea kuweza kuzungumzwa mjini na kile ambacho kinaendelea, imetolewa ahadi kwamba kama Yanga watafanikiwa kuweza kutwaa kombe la FA kwa msimu huu wa 2021, basi tayari kuna kitita ambacho kimetengwa kwa ajili yao. Kama watafanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa kombe la FA kwa msimu huu, kuna kitita ambacho kimeshakwisha kuweza kutengwa kwa ajili yao. Sasa hapo Bwana Manji anazungumzwa, huku GSM pia wakiwa wanaendelea kuweza kufanya jambo lao. Na unajua Manji shughuli yake sio ndogo, wakati akiwa Yanga yale mambo ambayo alikuwa anayafanya. Najua mashabiki wa Yanga wananielewa vizuri na watakuwa wamekumbuka mbali kidogo. Sasa siwakumbushi machungu, lakini nakumbusha kwamba mambo yanaendelea mengi sana mjini. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha kile ambacho kipo na kile ambacho nimeweza kuweza kupenyezewa. Nimepenyezewa taarifa kuhusiana na Yanga Jangwani pale, na unafahamu Yanga anashiriki katika mashindano ya FA kwa maana ya kombe la Azam, Azam Sports Federation Cup, ambayo Yanga wanacheza pia, au ni miongoni mwa timu ambayo inashiriki katika mashindano hayo. Na mchezo ambao watacheza Yanga mwishoni mwa mwezi huu wa 4, kwa sababu kombe la FA linarejea mwezi huu wa 4 mwishoni. Yanga wenyewe watasafiri, najaribu kuweza kukumbuka ratiba, watasafiri mpaka kwenda kucheza nje ya Dar es Salaam kwenye michezo hiyo mwendelezo. Nitakufahamisha ratiba hapa, naendelea kuweza kuipitia. Lakini hiyo ni hatua ambayo Yanga wapo, hatua ya 16 bora. Sasa baada ya uongozi wa Yanga kwa kushirikiana na mdhamini wao, naizungumzia kampuni ya GSM, mara baada ya kusikia nia ya mfadhili wao wa zamani Bwana Yusufu Manji kuweza kurejea ndani ya chama hilo, tayari wamejiongeza kwa kuwaahidi wachezaji wao kitita cha pesa endapo watafanikiwa kushinda kombe hilo la FA kwa msimu huu. Yaani kuongeza motisha ile. Unajua akija mgeni mwingine sasa, wale wa zamani wanaonekana watu wameshawazoea anapokuja mgeni. Yanga ipo kwenye hatua ya 16 bora kwa jinsi ambavyo ilivyo sasa hivi katika mashindano hayo ya kombe la FA. Na mchezo unaofuata nimekufahamisha kwamba Yanga watasafiri, wataenda kucheza dhidi yao na Polisi, wataenda kucheza na Tanzania Prisons. Ndio mchezo ambao Yanga wataucheza, na mpaka hivi sasa wao ni vinara kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo wataenda kuweza kucheza mchezo huo wa kombe la FA. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba wadhamini hao wa Yanga, kampuni ya GSM imeahidi kitita cha shilingi milioni 300 endapo Yanga watafanikiwa kushinda kombe la FA kwa msimu huu. Kiasi cha shilingi milioni 300 endapo watafanikiwa kushinda kombe la FA kwa msimu huu, ndio kitita ambacho wameahidi wadhamini wao. Sasa nanukuu hapa kutoka kwenye chanzo.
Hatimaye sasa kwetu furaha inazidi kutawala, maana tangu kumekuwepo na taarifa za Manji na kuonyesha nia ya kurejea kikosini, sasa wadhamini wetu GSM wamekuwa wakimwaga neema ya fedha kila kukicha, na lengo lao hasa ni kuhakikisha wanaweka historia ya kuchukua kombe hata moja. Hiyo ndio lengo la wadhamini wao GSM. Taarifa za Manji zimewafanya mabosi zetu kujikuta wakitangaza kuweka mezani kiasi cha shilingi bilioni 1, huku mchangano wake ukijigawa kwa milioni 700 kama timu itafanikiwa kupata ubingwa, na hizi milioni 300 kama tutabeba kombe la FA. Wadhamini hao wametenga na wametangaza kuweka mezani kiasi cha shilingi B1, bilioni 1 jamani, ambapo kwenye mchanganuo wake ukijigawa kwa milioni 700 kama Yanga watafanikiwa kuweza kutoa taji la ligi kuu kwa msimu huu wa 2021, na milioni 300 kama Yanga watafanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe la FA. Kwa hiyo ukijumlisha hapo 7 jumlisha 3 ni 10. Kwa hiyo ni B1 sasa ndio ambayo Yanga wameahidiwa, na ahadi ni deni siku zote, lakini hizi ni zile kwa ajili ya kuweza kuongeza motisha na kwa ajili ya kuweza kuwapa nguvu wachezaji, pia kuweza kuonyesha kwamba kweli tuna wadhamini ambao wanataka pia timu iweze kupata maendeleo na hata wao kuweza kuingia kwenye historia kwamba takapokuja kuwa tunazungumza huko miaka ya baadaye, basi tuwe tunawataja GSM, tuwa mention GSM kwamba ni miongoni mwa watu ambao wametengeneza historia ndani ya Yanga, kama ambavyo tunamzungumzia Manji sasa hivi kurudi kwake, maanake ni kwamba ni mtu aliyewahi kuwa na historia na timu hii. Kwa hiyo GSM pia wanataka kuacha legacy watakapokuwa baadaye labda hawapo tena katika sehemu ya kikosi hicho, basi watu waendelee kuweza kuwakumbuka kwa yale ambayo waliwahi kuweza kuyafanya. Big up sana kwa Malco Bulili, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Big up pia kwa Kefa anasema, Malco kwanza anasema kwa nini mnasajili kocha anayefahamu, sijamuelewa kidogo. Anasema anaonekana sio kocha mzuri. Malco yeye ndicho ambacho amekiandika. Kefa Jacob anasema mtapigwa kamba hadi ligi ishe, kaze tu Blackman, chenji ya ujira hamjamlipa, sijui za huyo mtazitoa wapi? Ndicho ambacho ameandika bwana Kefa Jacob. Haya, tafuta ugomvi na watu wa Jangwani. Maoni yako ni muhimu sana, andike, mimi nitapitia na kuyafanyia kazi bwana. B1 hiyo. Nakukumbusha jiunge kwa kusubscribe. Baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.